Tumepata elimu ya namna ya kujikinga dhidi ya virusi vya korona kwa sisi watumishi wa mahakama, lakini pia pamoja na wateja wetu. Na sisi kwa upande wa mahakama tumeweka mpango wa kuweka ndoo za maji ili wateja wetu wanapoitwa kwenda kusikiliza mashauri, kabla ya kuingia kwenye vyumba vya kusikiliza mashauri watanawa, ndipo wanaenda kuingia. Lakini pia watumishi tutawashauri, sababu tuna vitabu vya kusaini wanapoingia kazini. Kila mtumishi atatumia kalamu yake ili asiweze kupata maambukizi kupitia kalamu. Na ushauri mwingine tutaendelea kutoa kuelimishana sisi watumishi, lakini pia tumeomba ofisi ya mkurugenzi iwe inatupatia maafisa afya kuja kutoa elimu kila siku hapa kwenye ukumbi wetu, lakini katika kumbi zetu kwenye mahakama zetu zilizopo hapa wilayani Tanga na kanda nzima au mkoa mzima wa Tanga.
Tunashukuru kwa mafunzo aliyotupa daktari siku ya leo kuhusiana na kujikinga na ugonjwa wa korona. Tunaahidi kuwaelekeza watumishi wetu kuhusiana na jinsi ya kujikinga, pia na wateja wanaokuja mahakamani. Na pia tunaomba mafunzo haya yawe endelevu, kwa sababu kila siku wanakuja wateja wapya hapa mahakamani, pia yafanyike katika mahakama nyingine zilizopo hapa Tanga.
Lengo la matembezi yangu ni kuonana na watumishi pamoja na wateja wanaohudumiwa katika mahakama hizi mbili, kuwajengea uwezo kuhusu swala zima la korona, jinsi inavyoambukizwa na jinsi ambavyo wananchi wanatakiwa kuchukua tahadhari. Na eneo hili ni eneo ambalo linapokea watu wengi, zaidi ya watu 300 kila siku kwa zile siku 5 za kazi. Tumeona hili eneo ni muhimu sana tuweze kutembelea, na ofisi yangu inaichukua kama changamoto. Tutapanga maafisa afya ambao watakuwa wanatoa elimu kwa wateja wanaokuja kupata huduma kwenye hizi mahakama, lakini pia tutaongea na watumishi, waheshimiwa majaji, ili pia tuweze kuwakinga jinsi ya kuishi salama bila kupata maambukizi ya korona. Na tumekubaliana kimsingi kwamba kila siku tutaweka sehemu wanaposachiwa pale getini, kutakuwa pia na sehemu ya kunawa maji na sabuni. Lakini pia watumishi wa mahakama tumekubaliana kimsingi watanunuliwa sanitizer kwa ajili ya kusafisha mikono yao. Lakini pia tunafikiria, kwa sababu nimepata taarifa kwamba Mahakama Kuu inapokea wageni kutoka hata nje ya nchi. Wengi wanakuja kuhojiwa, kuna kesi zao hapa. Kwa hiyo pia tunafanya utaratibu wa kuwa na thermoscanner kwenye hili eneo ili wageni wale wanapokuja kutoka nje ya nchi tuweze pia kuwapima kuhusu joto ili tuweze kupunguza maambukizi ya korona.